إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, na kuhusieni kama vile ninavyostahiki kuhusia nafsi yangu mwanzo kabisa juu ya jambo muhimu mno, na jambo lenyewe si jengine isipokuwa ni jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala peke yake na kumtii. Faqad faza almuttaqun, hakika wenye kufaulu ni wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, katika muda huu mfupi wa hutuba ya Ijumaa ya siku hii ya leo tutakumbushana kuhusiana na manzilatu salah, daraja ya ibada hii ya sala ukilinganisha na ibada nyingine alizofaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia tutakumbushana na kuelezana kwa mukhtasari zile dhikri na yale matendo, zile dhikri na yale matendo yanayopatikana katika ibada ya sala, maana yake nini hasa na yana hikma gani, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakafafanua maulama wetu. Tunakumbushana haya ndugu zangu Waislamu, ili ile hamasa yetu na hamu yetu na ule umuhimu wetu na mwelekeo wetu katika kutekeleza ibada hii ya swala uongezeke, uwe ni mkubwa zaidi kuliko huu tulionao, kwa sababu pasina ibada ya swala kukamilika hakuna mafanikio katika maisha haya ya dunia, lakini zaidi hakuna mafanikio katika maisha ya akhira. Bila ya swala kukamilika hakuna mafanikio. Tunakumbushana juu ya hayo ili angalau tufikie kiwango fulani cha ile hali aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kipenzi chetu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ilikuwa katika wakati kama huu ambao swala tayari imeshaingia muda wake, basi alikuwa anamwambia muazini wake Bilal radhiyallahu anhu, arihna ya Bilal, hebu katustareheshe ewe Bilali, kaanze kutuletea starehe na pumziko la moyo ewe Bilali. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa anasema ju'ilat qurratu aini fi salah, pamewekwa chenye kuburudisha macho yangu na moyo wangu ni katika swala. Yani hakuna pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam moyo wake na macho yake alikuwa anatulia isipokuwa pale anapokuwa katika swala. Kama alikuwa na matatizo mengi huko nje huko, akiingia katika ibada ya swala basi anakuwa ameingia pahala pengine kabisa. Tutakumbushana juu ya ibada hiyo ili tuweze kuelewa angalau katika kiwango fulani ya vile alivyokielewa ibada hii kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ulama anasema lisalati manzila, ibada hii ya swala ina daraja maalum, la ta'dilaha manzilatu ayati ibadatin ukhra. Daraja hiyo ibada ya swala hailingani na daraja ya ibada nyingine yoyote ile.
Si funga, si zaka, si hija. Baada ya mtu kutamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, basi hakuna kitu chenye umuhimu zaidi kwake Muislamu isipokuwa ibada hii ya swala. As-salatu imaduddin. Ndugu zangu Waislamu, swala ndiyo nguzo kuu ya dini hii. La yaqumu hadha ad-dinu illa biha, haiwezi kasimama dini hii ya Kiislamu pasina ibada hii ya swala. Kama hakuna ibada ya swala, ndio una Uislamu hakuna, ndio maana yake. Yaqulu Rasulu sallallahu alayhi wasallam, anasema kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ra'sul amri al-Islam, msingi wa mambo yote ni Uislamu. Hakuna Uislamu maana yake wewe ni kwamba huna maana yote katika ardhi hii kama si Muislamu. Rasul amri al-Islam, msingi wa mambo yote ni Uislamu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa amuduhu as-sala, na nguzo yake kuu ni ibada ya sala. Wa dhirwatu sanami al-jihad, na kilele cha nundu yake Uislamu ili umefikia katika daraja ya juu kabisa ni kuwepo jihadi fi sabilillah. Hadithi ambayo rawahu Tirmidhi, amesimulia Imam Tirmidhi. Lakini vile vile ulama wanasema as-salatu hiya awwalu ma awjaba Allahu ta'ala min al-ibadat, ibada hii ya swala ndio ibada ya mwanzo kabisa aliyoifardhisha Allah tabaraka wa taala katika ardhi hii. Tena ulama wanasema inna Allaha faradhaha ala rasulihi fawqa as-samawati sab'i, juu kabisa huko. Allah tabaraka wa taala amefardhisha ibada ya swala juu kabisa huko ya mbingu saba, lailatul mi'raj, katika usiku maarufu tunauelewa sote, usiku wa Isra na Mi'raj. Tena Allah tabaraka wa taala amefardhisha swala, ibada hii ya swala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam min ghairi wasita, basi na kupitia kwa kiumbe mwingine yoyote yule. Allah tabaraka wa taala mwenyewe moja kwa moja kamkabidhi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam swala tano hizi tunazoswali. Ukiangalia tarehe ya Kiislamu utakuta ibada ya funga, ibada ya zaka, ibada ya hija, zote hizo kaletwa Jibril kuja kumfaradhishia Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa hapa ardhini. Lakini ibada hii ya swala imefaradhishwa katika mazingira hayo, fawqa samawati sab'i. Qala Anas radhiyallahu anhu, amesema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, furidhat as-salatu ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, imefardhishwa ibada hii ya swala lailata usriya bih, ule usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa katika safari yake hiyo muhimu mno ya Isra wal Mi'raj. Tena Anas anasema 50 salatan, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifardhishiwa swala 50, swala 50. Thumma nuqisat, kisha zikawa zinapunguzwa punguzwa rakaa hizo, hatta ju'ilat khamsa, mpaka zikapungua zikawa ni tano. Sasa kama ambavyo kisa hichi kinakuwa kinaelezwa sana inapofika mwezi wa Rajab, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anarudi kwenye fauka saba samawati na kurudi kwenye mbingu ya sita ambapo alikuwepo Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Nabii Musa kila akimueleza kwamba nimefaradhishiwa swala 50, anamwambia rudi, nimepunguziwa 5, rudi tena, rudi tena, rudi tena, mpaka zikafikia 5. Hizo 5 pia Nabii Musa anamwambia rudi, lakini Mtume anasema ninaona haya, naridhika na hizi 5. Thumma nudiya ya Muhammad, Anas ibn Malik anasema kisha pakatolewa tangazo, akaitwa Nabii Muhammad kwa kuambiwa ya Muhammad, innahu la yubaddalu alqawlu ladayya, kwa hakika huwa hayabadilishwi maneno kwangu mimi. Wa inna laka bihadhihi alkhamsi 50, kwa hakika ya Muhammad wewe na umati wako utapata kwa hizi swala tano swala 50. Na sio maana yake hapa 50 kwa maana ile tuliyozoea kwamba alhasanatu biashri amthaliha, la, ni kwamba kwa ibada ya swala ukiswali hizi swala tano hizi unapata 50. Sasa ukipeleka kwenye alhasanatu biashri amthaliha, maana yake ni 50 mara 10. Kwa hiyo Muislamu fahamu ya kwamba ukiswali swala tano hizi sawa sawa unahesabiwa kama kwamba uliswali swala 500 kwa siku. Mapenzi gani jamani ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma huu? Lakini hao watu katika umma wenyewe wamelala. As-sala, ibada hii ya swala, Hiya awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama, ndio ibada ya mwanzo atakayohesabiwa nayo mja siku ya Kiyama. Fa in saluhat, zingatia vizuri ndugu yangu Muislamu, mtume wako ndiye anayesema maneno hayo. Fa in saluhat, iwapo ibada ya swala itatengenea, saluha sairu amali, yatakuwa yametengenea matendo yake yote Muislamu huyo. Wa in fasadat, na iwapo swala itakuwa imeharibika, fasada sairu amali, zitakuwa zimeharibika amali nyingine zote. Kama swala haikukaa katika kiwango kinachotakiwa, hukupasi maana katika ibada ya swala. Nitazungumza kwa mtazamo wa mambo ya kidunia. Kama hukupasi kiwango kinachotakiwa katika ibada ya swala, hata ukipata A katika ibada kama ya funga, hata ukipata A katika ibada kama ya hija, hata ukipata A katika ibada kama ya zaka, mambo hayo yatakuwa hayazingatiwi, ni sifuri manake. Waislamu, je, tunaifahamu ibada ya swala katika kiwango kama hicho, au tunaona ni ibada ya kawaida tu? Tuzindukeni ndugu zangu Waislamu, nyinyi na mimi tuifahamu ibada ya swala katika mtazamo huo. Lakini pia ulama wanasema as-salatu hiya akhiru wasiyatin wassa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibada hii ya swala ndio wasia wa mwisho kabisa aliwahusia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummata, kuhusia umati wake inda mufaraqati dunia, wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anataka kufariki dunia. Sasa wanasema wenye kusimulia maswahaba radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila pale anapopoteza fahamu, fahamu zinapokuja juu tena kwa sababu ya uchungu wa sakaratul mauti, basi kauli yake ilikuwa inatoka ni as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Akizimia Mtume sallallahu alaihi wasallam akija juu tena kwa sababu ya uchungu wa sakaratul mauti, basi kauli yake ni as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum. Simamisheni swala, simamisheni swala na shughulikieni vilivyo vile vyote ambavyo imemiliki mikono yenu ya kulia. Yani wale wote ambao wako katika usimamizi wenu, basi wasimamieni vizuri. Hayo yalikuwa ndio maneno ya mwisho ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislam, walmutatabi'u liayati alqur'ani alkarim, na yeyote ambaye atazifuatilia kwa kina aya za Qur'ani tukufu, yara, ataona anna Allah tabaraka wa taala, hakika ya Allah tabaraka wa taala yaftatihu biha a'mal albirri wa yahtatimuha. Ataona kwamba Allah tabaraka wa taala pale atakapoamua kutaja matendo ya watu wema, basi ataanza na ibada ya swala na atamalizia kwa ibada ya swala. Kama fi suratul Mu'minun, kama yanavyopatikana hayo katika suratul Mu'minun, lakini pia katika suratul Ma'arij. Lakini kwa sababu ya muda mfupi wa hotuba hii ya Ijumaa, sisi tutaziangalia zile aya zinazopatikana katika suratul Mu'minun pekee. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala katika suratul Mu'minun, qad aflaha almu'minun, hakika waliofaulu ni wale waumini. Waumini gani hao? Allah tabaraka wa taala akaanza kutaja sasa hizo sifa zao. Kwanza kabisa Allah akasema alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao wao ndani ya swala zao ni wenye unyenyekevu wa hali ya juu kabisa. Zikatajwa na sifa nyingine mbalimbali hapo, walladhina hum anil laghwi mu'ridun, na wale ambao mambo ya kipuuzi wao ni wenye kujitenga nayo. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao wao ibada ya zaka ni wenye kuitekeleza. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao ni wenye kuzihifadhi. Illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au vile ambavyo imemiliki mikono yao ya kulia. Fa innahum ghairu malumin, kwa hakika wao si wenye kulaumiwa kwa hilo. Lakini Allah akasema faman ibtagha waraa dhalik, yeyote atakayetafuta njia ya kukidhi matamanio yake ya nafsi kwa njia zisizokuwa hizo, si kwa mkewe au kwa mumewe, wala kwa mwanamume, si kwa wale ambao watumwa wake aliowamiliki wa kike. Allah anasema faulaika humul adun, hao ni wenye kuchupa mipaka, watu wa masturbation hao wajue kwamba Allah tabaraka wa taala anaambia faulaika humul adun, wanawake wale wenye kutafuta kifaa mfano wa uchi wa mwanamume, faulaika humul adun, hao ni wenye kuchupa mipaka ya Allah tabaraka wa taala.
Allah akaendelea kwa kusema walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na wale ambao wao amana zao na ahadi zao ni wenye kuzichunga. Walladhina, Allah akamalizia tena kwa ibada ya swala akasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale ambao wao juu ya swala zao ni wenye kuzihifadhi. Ulaika humul warithun, hao ndio watakaorithi. Alladhina yarithuna alfirdaus, ambao ndio watakaorithi ile pepo ya daraja ya juu kabisa inayoitwa Firdaus. Hum fiha khalidun, wakae milele katika pepo hizo za daraja ya juu kabisa. Insha Allah, baada ya kitako cha mapumziko mafupi, tutaingia sasa ndani ya ibada ya yenyewe ya swala, kwani yale tunayoyafanya yana maana gani na yana hikma gani hasa kwa mujibu wa kauli za maulama. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ayuha al-ikhwa, usikum bitaqwa Allahi wa ta'ati, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi wa ta'ati. Na kuhusieni kwa mara nyingine tena kumcha Allah tabaraka wa taala peke yake na kumtii. Ayuha al-ikhwa, tukiingia sasa katika kipengele cha pili cha hotuba yetu, nacho ni kuhusiana na maana na hikma ya zile dhikri na yale matendo yanayopatikana ndani ya ibada ya swala yenyewe. Muislamu inavyotakiwa ni kwamba mara tu baada ya kujitoharisha vizuri huelekea qibla, na baada ya kuelekea qibla hutia nia ya kuiswali swala hiyo anayokusudia kuiswali, na kinachofuatia hapo ni takbiratul ihram, tamko lile maalum, nalo ni kusema Allahu Akbar. Ni tamko kubwa sana hili. Wanasema maulama, anakusudia Muislamu pale anapotamka tamko hilo ndani ya swala Allahu Akbar, anakusudia kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba la ahada akbaru min Allah. Anakusudia kusema hivyo Muislamu kwamba hakuna yoyote aliye mkubwa zaidi kuliko Allah Tabaraka wa Taala. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba hapa ukishatamka tamko hili Allahu Akbar, ndio tayari umo ndani ya swala. Mambo yote ambayo tena yako nje ya swala unatakiwa uyaweke pembeni. Jitahidi mno. Ukishatamka Allahu Akbar, mambo mengine yote ambayo yako nje ya swala yaondoshe katika mawazo yako na fikra zako. Jitahidi, jambo zito, lakini jitahidi mwisho wa juhudi yako. Wa hiya takbiratul ihram. Na ulama wanasema takbiri hii inaitwa takbiratul ihram allati la tanaqidu as-salatu biduniha. Nalo tamko hili la Allahu Akbar ni tamko ambalo itakuwa haijafungamana swala na haijathibiti isipokuwa kwa tamko hili. Kama hujatamka tamko hili, maana yake ni kwamba hujaingia katika ibada ya swala. Hata ukiendelea kufanya mambo mengine yote, maadamu hukutamka Allahu Akbar kwa mujibu wa masharti yake, na miongoni mwa masharti yake ni kwamba ulitamka tamko hili ikiwa tayari umeshasimama sawa sawa. Maadamu unaweza kusimama, lazima tamko hili ulitamke ukiwa tayari umeshasimama sawa sawa. Na huu ni ukumbusho kwa wale ndugu zetu wenye matatizo. Haiwezekani mtu aweze kutoka kwake huko mpaka msikitini halafu akifika tu moja kwa moja aswali kitako. Hapana, ni kosa hilo. Muislamu kwanza subiri, kaa kitako kwanza, lakini safu zikianza kupangwa, simama na wewe ulete takbiratul ihram ukiwa umesimama. Hii ndio njia ya sawa sawa. Baada ya hapo, kwa vile huwezi kusimama muda mrefu, sasa hapo ndio ukaa kitako. Lakini sio kutoka nyumbani kwako unakuja mpaka msikitini mwenyewe halafu unakaa kitako moja kwa moja, ni kosa hilo. Takbiratul ihram, maulama wanasema miongoni mwa masharti yake lazima itamkwe mtu akiwa amesimama sawa sawa, au amesimama vile anavyoweza kusimama, maadamu anaweza kusimama. Wasumiyat bidhalik, ulama wanasema imeitwa kwa jina hilo takbiratul ihram, maana takbiri ya kuharamisha. Lianna al-insana, kwa sababu muislamu idha kabbara, atakapotamka tamko hili la Allahu akbar, fi tahrimi salah, anakuwa tayari yumo ndani sasa ya maharamisho ya swala.
Kama yadkhulu almuhrimu bihajjin au umratin, kama vile anavyoingia mtu ambaye amehirimia hija au amehirimia umra, kama vile anavyoingia fi harimi nusuki, katika maharamisho ya ibada ya hija. Ibada ya hija na maharamisho yake, kwamba ukishatamka ile labbaik allahumma hajjan au labbaik allahumma umra au labbaik allahumma hajjan wa umratan, ni kwamba ni marufuku wewe kuanzia muda huo kukata kucha, ni marufuku katika muda huo kuondoa chochote katika nywele za mwili wako, ni marufuku katika kuanzia muda huo kujitia manukato ya aina yoyote ile na kadhalika na kadhalika. Kuna mtiririko wa mambo la, basi ni hivyo hivyo aliyekwisha tamka tamko hili la Allahu Akbar akiwa tayari kashaingia katika swala, kuna mambo ambayo ni haramu ambayo hapo kabla hayakuwa haramu. Itakuwa ni haramu kula, ni haramu kunywa, ni haramu kuzungumza, ni haramu ndugu zangu Waislamu. Ukishatamka tamko hili la Allahu Akbar, mtu akitoa salama akamwambia asalamu alaikum, ukamjibu ukamwambia wa alaikumus salam, ni haramu na ni jambo lenye kubatilisha swala kwa anayejua. Lakini si hiyo tu, hata ndugu yako Muislamu wa pembeni akienda chafya akasema alhamdulillah, ni haramu na ni jambo lenye kubatilisha swala kumwambia yarhamukallah. Fahamu ndugu yangu Waislamu, pale uko pahala pengine kabisa. Unatamka tamko lile ikiwa hayo ni maandalizi rasmi ya kutaka kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha alikhwa, ulama wanasema tamko hili Allahu Akbar lina hikma maalum. Miongoni mwa hikma zake ulama wanasema kwanza ni alqudwatu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hikma yake ya kwanza ni alqudwatu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah. Kwanza ni kwamba wewe umelitamka tamko lile ukimfuata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe wote. Lakini jingine ulama wanasema isharatun ila raf'i alhijabi bainaka wa baina Allah. Ukitamka ile tamko la Allahu Akbar ni kwamba wewe pamoja na kunyanyua kwako mikono unafungua pazia baina yako wewe na baina ya Allah tabaraka wa taala. Kile kizuizi alichokiweka Allah tabaraka wa taala baina ya mja wake na yeye, unakuwa unakifungua wewe hapo, hata tastahdhira qalba, ili uweze kuhudhurisha moyo wako kwamba sasa hivi moyo wangu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kuhudhurisha moyo wako annaka waqifun baina yaday Allah, ya kwamba wewe sasa hivi umeshasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, yunajihi, unataka kuzungumza naye, na ni kweli unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyothibitisha hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi, qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu, amesema Allah mtukufu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Allah mtukufu. Na hadithi ikija katika mtiririko huu inakuwa inaitwa hadithi al-Qudsi al-Jalil. Qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Allah tabaraka wa taala mwenyewe anasema katika hadithi al-Qudsi, nimeigawa swala baina yangu na baina ya mja wangu nusu mbili. Na ulama wote wanasema kwamba swala hapa inakusudiwa kwamba ni qiraatu suratul Fatiha. Imeipwa jina la swala kutokana na umuhimu wake. Kwa sababu ya umuhimu huo, ni juu yako ndugu yangu Muislamu kuhakikisha kwamba unapata mtu hasa unayemwamini, unamwambia hebu nisikilize ndugu yangu namna ninavyoisoma suratul Fatiha. Je, ninaisoma sawa sawa? Je, nakamilisha shada zake? Je, nakamilisha mada zake? Je, natamka harfu zake vizuri kama alivyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili aweze kukurekebisha ndugu yangu, kwa sababu fahamu kwamba unapoisoma suratul Fatiha unazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa hadithi hii. Allah anasema fa idha qala al-abdu, pale atakaposema mja alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala hamidani rabbi. Allah anakujibu akiwa huko fawqa sab'i samawati sab'i. Unaposema alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema kwa ukamilifu wake zinamthibitikia Allah mola wa ulimwengu wote. Allah anasema hamidani rabbi, amenisifu na kunishukuru mja wangu. Wa idha qala al-abdu, na atakaposema mja arrahmani rrahim, mwingi wa rehma mwenye kurehemu, qala Allahu ta'ala, husema tena Allah mtukufu, athna alayya abdi, amezidi kunisifu mimi mja wangu.
Wa idha qala al-abdu, na atakaposema mja, maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Qala Allahu taala, husema Allah mtukufu, majadani rabbi, amenitukuza katika kiwango cha juu kabisa ninachostahiki mja wangu. Wa idha qala al-abdu, na atakaposema mja, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hapa ndio kwenye mtihani wetu hapa. Atakaposema mja, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekutaka msaada. Qala Allahu taala, husema Allah mtukufu, hadha baini wa baina abdi, hadha baina abdi wa baina abdi. Jambo hili mja wangu kusema maneno haya kwamba wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekutaka msaada, Allah anasema jambo hili liko baina yangu mimi na baina ya mja wangu. Kwa maana ya kwamba ukweli wa maneno haya ya mja anayejua ni mja mwenyewe na Allah subhanahu wa ta'ala peke yao. Je, mja wewe ni kweli maisha yako yako hivyo kwamba unayemwabudia ni Allah tabaraka wa taala peke yake? Je, mja wewe ni kweli ya kwamba Allah tabaraka wa taala peke yake ndiye unayetaka msaada, ndiye unayemtaka msaada katika yale mambo ambayo hayawezi mwingine yote isipokuwa Allah tabaraka wa taala? Je, ni kweli? Allah anakujibu kwa kusema hadha baini wa baina abdi. Ama hili la kusema wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunataka msaada liko baina yangu na baina ya mja wangu. Wali abdi ma saala, atapata mja wangu hicho atakachokiomba hapo mbele, kama ni mkweli katika haya. Lakini wali abdi ma saala, atapata mja wangu kile atakachokiomba. Wa idha qala al-abdu, na pale atakaposema mja sasa katika hayo maombi, ihdina sirata almustaqim, tuongoze sisi njia iliyonyooka, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ulioneemesha juu yao, ghairi almaghdubi alaihim, sio njia ya wale waliokasirikiwa juu yao, wala dhalin, wala sio wale waliopotea. Kama ni mkweli mja katika jambo hili, Allah tabaraka wa taala husema hadha liabdi wa liabdi ma saala, haya ni kwa ajili ya mja wangu na atapata mja wangu kile atakachokiomba. Lakini kuna sharti kule nyuma. Allah tabaraka wa taala anaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah anasema hadha baini wa baina abdi. Zingatia vizuri hapo ndugu yangu Muislamu. Ukiyazingatia haya, mimi na nyinyi tukiyazingatia haya, wallahi tutaona ya kwamba ibada ya swala kweli ina daraja kubwa zaidi kuliko ibada nyingine zozote zile. Kweli tutathibitisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo hili kweli linastahiki kuwa ni awalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama, kwa sababu umuhimu wake ni hali ya juu kabisa. Baada ya suratul Fatiha, kitakachofuatia hapo ni kusoma sura nyingine kama tunavyoelewa, na baada ya hapo ni kurukuu. Katika kurukuu mja huwa ana maneno maalum ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, huwa anasema subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Ametakasika, unamtakasa Allah tabaraka wa taala kwa kusema ametakasika Allah, ametakasika Mola wangu mtukufu na kila sifa zenye kasoro na mapungufu. Unamtakasa Allah tabaraka wa taala katika kiwango hicho. Baada ya hapo mja husema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, na baada ya hapo mja huporomoka kwenda kusujudu. Na hapa ni pahala muhimu mno. Ibada ya swala daraja yake ni kubwa kuliko ibada nyingine zozote zile zilizobakia, lakini ndani ya hiyo swala yenyewe pahala pa muhimu zaidi ni katika sijida. Pahala muhimu mno ndugu yangu Muislamu, ndani ya swala yote takriban. Pamoja na kwamba katika suratul Fatiha unazungumza na Allah tabaraka wa taala moja kwa moja pasina pazia, lakini katika sijida imethibiti kama tutakavyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid. Kwa maana hiyo basi, hakikisha Muislamu unakwenda kujifunza kwa ndugu yako anaelewa vipi hasa unatakiwa kuswali na vipi hasa unatakiwa kusujudu. Kama Vile alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi alhadith alladhi rawahu al-Bukhari an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume anasema umirna, tumeamrishwa sisi Waislamu, an nasjuda ala sab'ati adhumin, tusujudu juu ya viungo saba. Lazima Muislamu vijue viungo hivyo ni vipi na unatakiwa usujudu vipi hasa. Viungo wenyewe ni paji la uso, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akilitaja paji la uso alielekeza pamoja na pua moja kwa moja kwamba ili uwe umesujudu sawa sawa lazima na pua yako iguse vile vile. Paji la uso na pua, hicho ni kiungo kimoja. Cha pili ni viganja viwili. Cha tatu ni cha pili na cha tatu ni viganja viwili. Cha nne na tano ni magoti mawili, na cha sita na saba ni miguu miwili. Na hiyo miguu nayo ina namna yake, iwekweje? Na hivyo viganja vina namna yake, viwekweje hasa, na sio kuweka mkono mzima kama hivi, ni kosa kubwa. Na wala sio mikono kuiambatanisha na mbavu kama hivi ndio unasujudu. Hapana. Nenda darasani ndugu yangu Muislamu, uelewe namna gani hasa unatakiwa usujudu kama vile alivyoamrisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu katika sijida ni pahala ambapo mja anakuwa karibu zaidi na Allah tabaraka wa taala. Yaqulu ulama, wanasema maulama, as-sujudu kamalu dhulli lillahi taala. Kwa hakika katika sijida mja anapoporomoka vile kwenda kusujudu, akaweka paji lake la uso na viungo vyake vingine chini pale, maulama wanasema hule ndio ukamilifu wa mja kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiwango cha juu kabisa cha kujidhalilisha mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko kusujudu. Unamwambia Allah tabaraka wa taala, mimi mja wako ndio niko chini hapa na wewe uko fauka saba samawati huko, unaniona ninavyodhalilika kwa ajili yako. As-sujudu kamalu dhulli lillahi taala. Walihadha, ulama wanasema, na kwa sababu hii wurida fil hadithi ani nabii sallallahu alaihi wasallam, ndio ikapokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, pahala pa karibu zaidi ambapo mja anakuwa karibu na Mola wake ni pale mja huyu anapoporomoka chini akawa amesujudu pale. Kuna dhikri maalumu pia. Kwa ufupi unatakiwa useme subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la angalau mara tatu. Ametakasika na kila sifa zenye kasoro na mapungufu. Mola wangu aliye juu kabisa huko, mimi ndio niko chini hapa, nimeweka kiungo changu ninachokipenda mno katika sehemu ambayo kwa kawaida huwa ninaweka miguu yangu. Unamwambia Allah tabaraka wa taala hivyo, umetakasika ewe Allah uliye juu huko, na mimi ndio niko chini hapa, nimeweka chini kiungo ambacho nakipenda mno kuliko viungo vyovyote vile. Nimekiweka kiungo changu hichi kitukufu mno kwangu pale sehemu ambayo huwa kwa kawaida ninaweka miguu yangu. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu, nawaomba wale ambao mara nyingi wanakuja na maombi yao hapa na tatizo fulani, hebu nitatulie, waitumie nafasi hii ya sijida wanaposwali. Kama hawakupata fursa hiyo katika swala za fardhi, basi kwenye swala za sunna watumie muda kidogo kumwomba Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mja anaposujudu ni kwamba anakuwa karibu zaidi na Mola wake kuliko pahala pengine popote pale. Ulama wanasema fayambaghi an nukthira min ad-du'a fi hadha as-sujud, inatupasa Waislamu kukithirisha mno kuomba dua katika sehemu hii ya sijida. Tena dua hizo fi dini wa dunia, katika mambo ya dini na dunia pia. Alimradi kama ilivyothibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, usiombe jambo la haramu wala usiombe jambo la kukata ukoo, lakini lolote lile muombe Allah tabaraka wa taala, hata kama ni la kidunia. Lakini tunatakiwa tu mambo ya akhira tuyape kipaumbele, kwa sababu huko ndio kwenye maisha ya milele. Sheikh anasema ashabu yad'u bizawaji yaqul Allahumma arzuqni zawjatan saliha. Kijana ambaye hajaoa bado au anataka kuongeza mke, basi anayo haki ya kumwomba Allah tabaraka wa taala, Allah amjalie ndoa, aseme Kwenye sijida, sikosa. Allahumma rzuqni zawjatan saliha, ewe Allah tabaraka wa taala niruzuku mimi mke mwema. Hal kadhalika mwanamke pia anaweza kuomba akamwambia Allah tabaraka wa taala, Allahumma rzuqni zawjan saliha, ewe Allah tabaraka wa taala niruzuku mimi mume mwema. Sikosa hilo jamani. Nafahamu ya kwamba uko pahala ambapo uko karibu mno na Allah tabaraka wa taala. Talibul ilmi yaqul, mwenye kutafuta ilmu pia naye anayo haki ya kusema ndani ya sijida, Allahumma zidni ilman nafi'a warzuqni fahma warzuqni hifdha. Mwenye kutafuta elimu anayo haki naye ya kusema hivyo, ewe Allah nizidishie mimi elimu yenye manufaa, ewe Allah niruzuku mimi ufahamu mkubwa zaidi, ewe Allah niruzuku mimi hifadhi, kile ninachokihifadhi kisipotee, niruzuku mimi ya Allah hifadhi. Hiyo ndiyo hali ndugu zangu Waislam. Fahamu ya kwamba unapotekeleza ibada ya swala unatekeleza ibada muhimu mno. Kinachofuatia hapo ni kwamba Muislamu huwa anaondoka katika sijida, baadaye anakuja kwenye kitako cha baina ya sijida mbili, na baada ya hapo ndio anakwenda tena kusujudu tena mara ya pili. Tutamalizia hotuba yetu kwa kutaja hikma na maneno na maana ya maneno yale yanayopatikana katika hichi kitako kifupi hichi cha baina ya sijida mbili. Miongoni mwa dhikri zilizopokelewa ni kwamba Muislamu anatakiwa aseme katika kitako kile, Rabbi ghfirli warhamni wahdini wajburni waafini warzuqni. Kuna dua sita katika dhikri hii. Kwanza mja huwa anamwambia Allah, Rabbi ghfirli, ewe Mola wangu nighufirie. Ulama wanaeleza kwamba kughufiriwa maana yake kwanza kabisa ni kusitiriwa, kwamba Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama asije akakufedhehesha kwa kuyaonyesha yale mambo yako machafu uliyoyafanya kwa watu wengine. Ndio maana ya Rabbi ighfirli. Ina maana mbili kubwa. Maana ya kwanza ni hiyo kwamba unamuomba Allah tabaraka wa taala akusitiri siku ya kiyama, kule kuteleza kwako siku moja kulikotokezea, basi asikufedheheshe mbele ya viumbe wengine. Lakini la pili, unaposema Rabbi ighfirli, unamwomba Allah tabaraka wa taala akusamehe ile kosa ulilofanya na asikuadhibu kwa sababu ya kosa lile. Hiyo ndio maana ya Rabbi ighfirli kwa mujibu wa ulama. Unamwomba Allah tabaraka wa taala akustiri, lakini pia unamwomba Allah tabaraka wa taala akusamehe asije akakuadhibu kwa kosa lile. Katika dhikri hii pia unamwambia Allah tabaraka wa taala, warhamni, Allah ni rehemu mimi, ewe Mola wangu ni rehemu mimi. Ulama anasema maana ya rehma ni kwamba unamwomba Allah tabaraka wa taala akuwezeshe kuyapata yale yote unayoyataka ya kheri, lakini pia akuondoshee yale unayoyahofia katika maisha yako ya hapa duniani na ya akhera. Warhamni, unamwambia Allah tabaraka wa taala ni rehemu, yani niwezeshe kuyapata yale ninayoyataka ya kheri na niondoshee zile hofu mbalimbali ambazo ninazozihofia. Lakini pia pale mja anapomwambia Allah wahdini, niongoe mimi, hii ni kwamba unamwomba Allah tabaraka wa taala kama vile unavyomuomba katika Suratul Fatiha tuliyoisoma, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Unamwomba Allah tabaraka wa taala akupe uongofu huo ambao huwa pia tunauomba katika Suratul Fatiha. Lakini pia katika dhikri hii huwa unamwambia Allah tabaraka wa taala wajburni, ewe Allah nikamilishie mambo yangu. Na hapa inaingia mambo ya kiakhira na ya kidunia. Tukiswali hivi tuna mapungufu mengi sana. Sasa ndani ya swala unapoileta dhikri hii unaambia Allah tabaraka wa taala, ewe Allah nikamilishie pale palipopungua katika ibada yangu hii. Lakini pia waafini, katika dhikri hii huwa unamwambia Allah tabaraka wa taala, ewe Allah nipe afya njema mimi. Maulama pia wanasema kwamba afya njema hapa ni kuomba uwe katika hali ya usalama. Sasa usalama huu ulama wanasema uko katika mambo mawili. Kwanza unamwomba Allah tabaraka wa taala akuepushe, akupe salama na amani, uepukane na yale maradhi yote ya ndani ya nyoyo, uepukane na ukafiri, uepukane na unafiki, uepukane na shirki, uepukane na yale mambo yote ambayo hasadi yanaweza kuwa katika moyo. Waafini hiyo unamwomba Allah tabaraka wa taala akuepushe na ukafiri, akuepushe na shirki, akuepushe na unafiki, akuepushe na hasadi, akuepushe na choyo na kadhalika na kadhalika. Lakini pia kwa mara nyingine, kwa mara ya pili ni kwamba pia unamwomba Allah tabaraka wa taala akuepushe na haya maradhi ya alhisia, maradhi ya kawaida.
Malaria na mengineo. Na mwisho kabisa unamwambia Allah tabaraka wa taala, warzuqni, ewe Allah niruzuku mimi. Hapa pia maulama wanasema kwamba riziki pia zimegawika sehemu mbili, kuna rizqun maanawi, kuna riziki za maana. Na maana riziki za maana hapa ulama wanasema ni kumwomba Allah tabaraka wa taala kuwezeshe kufanya matendo mema. Wala tafsiri maulama kama ni katika riziki, Allah akujalie amalan saliha, lakini pia Allah tabaraka wa taala akupe riziki ya elimu mathalan na ufahamu. Lakini nyingine ndio riziki hizi tulizozizoea hizi za chakula na vinywaji. Tunaiona riziki ndogo sana, lakini wallahi mimi nimetaja kwa ufupi hapa, ukaenda kwenye maelezo ya maulama utaona umuhimu wa mambo haya. Nilikusudia nifike angalau kwenye atahiyatu, lakini nikitazama muda kule naona hauniruhusu kufanya hilo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna muqimi as-salati wa min dhurriyyatina. Allahumma ij'alna muqimi as-salati wa min dhurriyyatina. Allahumma ij'alna muqimi as-salati wa min dhurriyyatina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa amalan mutaqabbala. Allahumma ya musarrif al-qulubi sarrif qulubana ila ta'atik. Allahumma ya muqallib al-qulubi thabbit qulubana ala dinik. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma hayaytana. Allahumma ij'alhu al-waritha minna waj'al tharana ala man zalamana wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alayna bi dhunubina man la yakhafuka wa la yarhamuna. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.